Rapa kutoka nchini Marekani Christopher Maurice Brown maarufu kama Chris Brown kwa mara ya kwanza ameshow love ya kizazi kabisa kutokea Bongoland kutoka nyumbani Tanzania baada ya gari inayobeba abiria ya ruti ya Kisesa Nyashishi mkoani Mwanza ambayo ilionekana kuchora picha na kubandika stika ya picha ya star huyo wa muziki wa rap kutokea kule nchini Marekani wa kuitwa Chris Brown kuonekana ikikatiza mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza. And by the way, hiyo ni gari ambayo inabeba abiria kutokea maeneo ya Kisesa Nyashishi. Even though najua washikaji zangu ambao mlishawahi kupoa Mwanza au wale ambao mnaishi Mwanza mnaweza mkawa mnaelewa vizuri sana. Sasa bwana, hiyo short video imemfikia Chris Brown na star huyo wa muziki Chris Brown kupitia kwenye Insta story kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Star huyo mkubwa zaidi wa muziki duniani ameposti video ya gari hilo ambalo limebandika picha zake na stickers za Chris Brown kutokea kipande cha Rock City Mwanza, Tanzania. Na ndani ya hiyo videos kuna mwamba anasikika, yani kama alikuwa anaonekana kumtoa woga hivi Chris Brown kwamba oya, inawezekana Brice ama Chris Brown amejaa kwenye mkwara wa mwana ambaye alionekana kuipost hiyo short video kupitia kwenye Instagram, akaona isiwe kesi wewe, kwani kuishi nayo shingapi bana? Love ya shabiki kwa msanii mwenzake, na ni msanii mkubwa sana huyu hapa kutokea maandishi matatu United States of America. And by the way, ni moja kati ya mastars ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa rap, songwriter. Unajua huyu ni mshikaji ambaye anafanya vizuri sana kipande cha United States of America. And mshikaji ni dancer, ni actor. Yes, kwenye game sasa hivi ni kitambo sana na hii kinaendelea kufanya vizuri. Hii ni love ya namna gani? Hii ni love kubwa sana kwa wanamwanza kwa sababu hai sama gari inayobeba abiria kutokea kipande cha Kisesa Tunyashishi imepata shavu la kutosha kabisa na kuwa posted kupitia kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram wa Chris Brown Official ambaye ameshare kupitia kwenye Insta story. Mwamba alikuwa anasikika anapiga mkwara humo ndani, sasa lo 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 lo. Jamaa kama Chris Brown akajaa hivi afu akatikisika akapepesuka, mwisho wa siku ameweza kujaa. Hebu sikiliza na kuitizama sehemu ya kile ambacho mwamba alikuwa anakizungumza kwenye short video ambayo inaonekana kuweza kushow love ya shabiki ambaye amerekodi short video ya picha za stika za msanii huyu mkubwa duniani, rapper, dancer, actor kutokea United States of America, Chris Brown kama Chris Brown, ambaye imekuwa shared kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kupitia kwenye Insta story.
Unajua cha kufanya, nataka nimpostie Chris Brown na huyu asipo nani kama wale wapuuzi wale. Unajua cha kufanya, nataka nimpostie Chris Brown na huyu asipo nani kama wale wapuuzi wale.
Oh, sasa ni kama Chris Brown alikuwa amejaa hivi kwenye mkwara wa mwamba akasema wewe sasa ule wako post Chris Brown. Mwamba akaona isiwe tabu, kwani shilingi ngapi kibongo bongo? Si kama buku mbili tu. Akaichukua tena akaenda kuitap kupitia kwenye kurasa wake ya kijamii wa Instagram. So hiyo ni Kisesa Nyashishi. Rock City Mwanza Tanzania. By the way, ni moja kati ya tags kubwa sana. Lakini kama umegundua kitu, wasanii wengi wa mbele bana akiwemo Chris Brown, yani ni kama washikaji hawataki shobo kabisa, yani na fans wao ambao wanaonekana kuwafuatilia. Jamaa posti zote kwenye Instagram zimekuwa limited, yani comment wamelimit comment zao. Yani kama Chris Brown, Nicki Minaj, Drake, yani hawahitaji hata kusikia maoni yako wewe. Washikaji washatoboaga kitambo yani. So maoni yako yani wewe kama unatukana unafanyaje, katukane nyumbani huko. Hawataki hiyo mambo. So wamesha limit kabisa comment kwenye Instagram account zao na hawataki shobo za namna yoyote hiyo. Kisesa Nyashishi mwanangu. So ukiwa Mwanza, ukija Mwanza inabidi uhakikishe unapanda hiyo daladala kwa sababu naamini itakuwa ni moja kati ya mashavu makubwa sana baada ya kupata training kupitia kwenye official Instagram ya msanii mkubwa duniani wa kuitwa Chris Brown Official, Christopher Maurice Brown maarufu kama Chris Brown. So ukidondoka Mwanza inabidi uipande siku moja hiyo daladala kutokea kipande cha Kisesa Tunyashishi na kila kitu kinakuwa kimekaa barida kabisa. So watu wanasema da, sasa mwamba Chris Brown sasa atakuwa na asili kabisa Kisukuma huyu.
Ndani yake, yani kwa sababu itakuwa sio bure, yani kwa unyama ambao wameufanya wa kuweza kushow love na wana Mwanza katika mazingira hayo. Sema bahati yake tu, yani Chris Brown hii lugha anaelewa kweli. Oya wanangwe wakisesa tushakuwa mastaa tayari, so tutanue mabega popote tulipo, kwa sababu tumepata shavu la kutosha kabisa kutokea kwa msanii mkubwa duniani wa kuitwa Chris Brown, Chris Breeze, all the way kutokea maandishi matatu. Wasanii wa Bongo ukiwachora hivyo anavimba pua, yani mpaka tumbo na salamu anakukazia. Sasa mwamba tumeshot video tu kutokea kwenye kipande cha Instagram na kudondosha, mwamba ameichukua na kuweza kuishare kupitia kwenye Insta story yake. Chris kaisha jaa huko Instagram, tuko Insta story. Wanangu wa Rock City Mwanza, tuvimbe au sio? Tuvimbe wanangu. So inabidi tuendelee kuongeza nguvu ya mabando. Usije kujaribu kufanya hivi kwa msanii wa Bongo yani. Hata kama kumwish tu kwenye birthday huwa wa comment kabisa. Lakini mbele washikaji wana show love na kila kitu kinakuwa kimekaa barida. Dondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, comment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki, one more time, uzee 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 uzee.
Unajua cha kufanya, nataka nimpostie Chris Brown na huyu asipo nani kama wale wapuuzi wale